Ulikuwa katika, kwa hiyo kwa ufupi kwa huyu anayetusikiliza, ulikuwa kichaa ya ukichaa.
Ndiyo. Miaka 13. Ndiyo, ugonjwa uko unajirudia, ila nilikuwa sio kukuta makopa na kwa very smart, ila nimechanganyikiwa.
Okay, ukiwa hebu nielezee kwa sababu kuna mtu alisema kwamba kichaa most of the time ni mtu ambaye anaona vitu ambavyo sisi hatuoni.
Ndiyo.
Yani ni kama kuna ulimwengu fulani wa kwako unakuwa umefunguka ambao mtu mwenye akili ya kawaida anaweza asiwe anauona huo ulimwengu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu nielezee, unakumbuka hali ya ukichaa ilikuwaje? Yani ukiwa kichaa unakuwaje?
Nilikuwa nazunguka usiku kucha, inaniambia nenda sehemu fulani.
Kichwani kwako kuna nini? Kuna kitu kinakwambia?
Nenda sehemu fulani. Naenda. Nakumbuka nilikuwa nazurura sana usiku, natoroka, wananitafuta hadi mama nakata tamaa, anasema mtoto huyu Mungu niadhibu mimi, mwache apumzike, ni mzako atia niadhibu mimi. Kwa sababu hata ndugu walinichoka pia, kwa sababu walijua nimesharibikiwa. Naenda labda kwao nikawasalimie, wanafunga geti wakijua ni mimi, nalala nje mpaka asubuhi, mvua inanyesha. Walikata tamaa kwa sababu ule ugonjwa ulikuwa unatisha sana, wasingeweza. Namshukuru babangu mzazi, alisimama sana na mimi. Hata nikiwa shuleni atapigiwa simu, mtoto wako anaumwa, atasafiri usiku kucha, anakuja kunisaidia. Na amepoteza hela nyingi sana.
Kwa hiyo na hiyo shida yako bado ulikuwa unasoma.
Ndiyo, shida ilikuwa nikifika shule siku ya mtihani. Na nakumbuka kuna kipindi nimekunywa sumu sana zaidi ya mara 8, nikakata tamaa. Wakunioa walikuwa vijana wengi sana. Lakini ikifika process ya kuolewa nimechanganyikiwa, inabidi waniache, nikipona nalia na kunyamaza. Nimesaga chupa, nimekunywa, tumbo linaanza kuniuma, nalalamika. Na inabidi niwaambie kwamba maumivu makali nimefanya, nimekunywa sumu. Inabidi wanikimbize usiku hospitali. Baba anasema, wewe mtoto, una tatizo gani? Wewe unasema ukikodisha gari usiku ni hela nyingi sana. Ada zilikuwa za watoto wadogo zako. Nimeenda kwenye mito nijirushe nijitupe, sijajua watu walikuwa wanatokea wapi kuniokoa. Nimefunga kamba nijinyonge, zilikuwa zinakatika. Nimechoma visu tumboni na alama maumivu nikiacha na namshukuru Mungu nilikuwa nikinywa sumu ya panya. Naficha usiku kwamba ninywe, wakiamka kute nimekufa. Lakini nikinywa sumu natapika hapo hapo, wakati mwingine anakufa hapo hapo, ila mimi natapika yote.
Uko usiku ulikokuwa unakwenda, wewe ni mtoto wa kike.
Ndio.
Uko usiku ulikokuwa unakwenda ukupataga watu wakataka kukubaka?
Pale Mbeya mjini nilikuwa nazunguka mida ya saa 8.
Yes.
Maana magari ya mikoani yanavyopita, labda bodaboda wanawapeleka. Dada unaenda wapi? Nasema naenda kwa Bibi Misholi huko. Mbona kwa Bibi Misholi akai huko? Unakuta wale wafuta bangi wa pale, ni maana niko very smart, wamekaa usiku wa manane wanavuta bangi. Sasa dada huyu katoka wapi tumfanyizie huyu? Hapo sijaokoka. Nasema sikujua Mungu ananisaidiaje. Nasema mtakapo nibaka Yesu atawashughulikia. Sasa unatuletea habari gani hizo za Yesu dadangu, basi ondoka. Maana kwa natembea kwa mguu hadi vichakani nalala. Nakutana na wanyama wakali, nyoka, nyoka lakini hawanizuri.
Eh? Wanasemaga kwamba vichaa wanakulaga vitu barabarani kwenye jalala. Ulifanya hivyo ulikuwa?
Sijawahi, niko very smart.
Kwa hiyo huli chakula cha uchafu ulikuwa huli?
Sitaki kabisa, hata chini kwa sikanyagi nikiwa. Na kwa very smart, ila akili inakuwa imechanganyikiwa. Na mamangu nishampiga sana.
Ah, sasa. Kabisa kumpige mama, mama mzazi.
Analia sana. Ndio.
Kuna kitu kinakwambia ndani, mpige mama.
Kabisa.
Na ukishampiga unajisikia amani.
Vizuri sana. Mungu anisamehe.
No, haikuwa ni wewe, pole mwanangu.
Asante sana.
Usilie. Haikuwa ni wewe na Mungu. Mungu leo amekutendea, angalia ulivyopendeza.
Ndio.
Uliweza kujua ni nani amekufanyia hichi kitu? Huyu mwanaume aliyekuja dirishani amevaa suti, uliweza kumjua ni nani na ametumwa na nani?
Sikujua chochote.
Hata wakati unaombewa mapepo hayakuzungumza.
Wakati naombewa, pepo linasema mimi ni fulani.
Linamtaja nani sasa?
Namtaja jina huyo mtu. Nilikuwa mtaja jina la mtu tuliyosoma naye. Mimi ni fulani, sitaki watu waishi. Na sitaki afanikiwe hapa duniani. Sitaki. Amekosea nini sasa hajanikosea?
Ila sitaki aishi.
Kwa hiyo uchungu na chuki ya mtu binafsi ambaye ni mwanafunzi mwenzio imekupelekea kupata matatizo ya ukichaa kwa muda wa miaka mingapi?
13. Wodi ya vichaa rufaa nimeingia awamu 8.
Ukisema wodi ya vichaa rufaa wa mnane unamaanisha nini? Kuna awamu ngapi? Yaani inakuwaje? Hebu nipeleke.
Yaani manake ugonjwa ulikuwa unajirudia nikiwa shuleni naumwa napelekwa tena. Nikihamia shule nyingine naumwa napelekwa tena.
Mwanadada huyu alikuwa anasoma wakati yuko form 4, ndio mlikuwa mnakaribia kumaliza mitihani, kuanza mitihani.
Yes, mitihani ya moko.
Yes. Na shule ilikuwa ni shule ya wasichana, wa kike na wa kiume.
Amen. Wa kike na kiume. Amen.
Kwa hiyo akiwa shuleni kuna mtu alimfuata, mtu ambaye sasa sio ndoto, mtu wa ukweli kabisa, akamfuata akamwambia mimi ni mtu sahihi. Kuna vitu vilitokea katika huyo mtu kumfuata mpaka alipoteza akili kabisa. Naomba usikilize kwa makini, yamkini hii story inaweza ikakusaidia, na labda kuna ndugu yako yupo alisaidikaje kutoka kuwa mtu salama kwenda kupoteza akili, kuishi maisha mazito magumu, mpaka leo hii tunamuona yuko salama, anamtumikia Mungu. Naomba unayenisikiliza usikilize kwa makini hadithi hii ambayo kwangu mimi ninaiita ushuhuda. Ametoka all the way kutoka Mbeya kuja kuhadithia. Karibu mamangu.
Asante sana. Baada ya hapo aliponipa mkono nikapiga kelele.
Yaani huyu mtu ulikutana naye tu ghafla.
Ghafla.
Ehe.
Yeah.
Ukiwa uko darasani, alikuja darasani.
Pepo saa 2 alikuwa dirishani. Nipo nje.
Huyo mtu alikuwa ni mwanafunzi mwenzako?
Simfahamu ile alikuwa wa kiume lika langu.
Alikuwa amevaa uniform?
Hapana, alivaa suti.
Suti.
Yeah.
Ehe.
Sasa nilivyompa mkono ndo nikapagwa pepo, nikaanza kukimbia kimbia, watu wakatoka madarasani. Nimechanganyikiwa.
Yaani the moment umempa mkono huyo mtu, alikuja akamwambiaje? Hebu rudia tena vizuri.
Huyu mtu akasema mimi rafiki yako mwema siku nyingi. Nimekuja kusalimia na sasa sikufahamu. Akasema mimi rafiki yako, basi tutaonana kesho, nipe mkono. Nilivyompa mkono ndo nikapagwa pepo, nikachanganyikiwa, nikaanza kupiga kelele. Nikapelekwa hospitali ya Misheni Tete kule. Wiki 2 nimetoa ulimi kama mbwa. Sili sinywi sintambui nani. Ikabidi madaktari wakasema tumepima mama, hamna ugonjwa wa binti yako. Mpeleke kwenye maombi. Nilipofika kwenye maombi naombewa, wanasema kwa mujibu nilivyoambiwa waliokuwepo, mimi ni fulani, sitaki atuaishi.
Hutaki aishi.
Wala sitaki nimuone akiishi duniani wala kufanikiwa. Amekukosea nini sasa? Nikosea kitu ila simtaki tu. Baada ya pale nikaombewa, kurudi nyumbani nikafika, mitihani siwezi kufanya kwa hali nilionayo. Baadaye nikachanganyikiwa tena kabisa, nikawa navunja nyumba za watu madirisha, naharibu kila kitu, baba analipa. Baadaye nikaenda EF Alpha katika ushauri watu, basi baba haamini waganga ila naamini dawa
Za asili.
za kunywa za madaktari hospitali. Hivyo maana nilikuwa nikienda ugonjwa unalipuka, nikifika shuleni form 4 na kwa very bright. Ikifika mtihani niko mahututi napumulia mashine au nimechanganyikiwa. Na nikawa pale Mbeya mjini nazurura, nazunguka kutwa, natoroka. Hadi vibaka wanataka kunibaka, lakini namshukuru nitoka salama, ila niliokokea kwa Abidi Misholi.
Sasa kabla ya story ya kuokoka.
Ndiyo.